Rais wa Marekani Bwana Donald Trump sasa ameamua kupambana na mataifa makubwa ambayo siku za hivi karibuni katika gwaride huko nchini China alisema China, Urusi pamoja na Korea ni kama vile yanamcheza shere na anapanga mipango dhidi ya Marekani. Sasa rais huyo wa Marekani Bwana Trump amehimiza viongozi wote wa Ulaya kuweka shinikizo la kiuchumi kwa nchi ya China. Rais huyo wa Marekani amesema kwamba mataifa yote ya Ulaya yanapaswa kuiwekea shinikizo China kwa sababu ya kuunga mkono uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Katika siku za hivi karibuni, rais wa Marekani Donald Trump aliyotoa kauli baada ya kuona namna ambavyo China imeonyesha gwaride lake pamoja na silaha, huku akiandika katika ukurasa wake wa Truth Social kwamba hakuna yeyote ambaye atamtisha hata kama wameonyesha silaha zao na gwaride lao, lakini hakuna yeyote ambaye ataonyesha ubavu mbele ya jeshi la Marekani. Rais huyo wa Marekani amesisitiza kuwa Ulaya inapaswa kusisitiza ununuzi wa mafuta kutoka Urusi ambayo yanafaidisha na kuifadhili Urusi katika vita ambavyo sasa vinachukua zaidi ya miaka 3. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amesema kuwa kunahitajika muunganiko mpana wa mataifa ili kuisaidia Ukraine kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi na pia kuimarisha uwezo wa Ulaya kuzuia hatua zaidi za kijeshi kutoka Moscow. Rais wa Marekani aliendelea kusema kwamba moja kati ya mataifa ambayo yameinufaisha Urusi ni pamoja na China. China imekuwa mshirika wa karibu wa Urusi tangu vita kuanza mwaka 2022, na hata kabla vita hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisafiri hadi nchini China kufanya mazungumzo na Rais wa China Bwana Xi Jinping, na wakakubaliana juu ya kuanzishwa kwa kile walichokiita ni operation maalum nchini Ukraine, ambapo Urusi iliamua kufanya mashambulizi dhidi ya jirani yake Ukraine. Hadi sasa mashambulizi kati ya Urusi na Ukraine bado yanaendelea. Urusi inaendesha mapigano na mapigano hayo bado yamekuwa ni ya kutisha. Usiku wa kuamkia leo, jeshi la Urusi limeshambulia kijiji cha Hotimimlia katika mkoa wa Kharkiv kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani UAV na kuua watu watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja, huku wengine wawili wakijeruhiwa. Baadhi ya waathirika walikuwa wafanyakazi wa huduma ya ukarabati wa barabara. Hii ndio sababu ya rais wa Marekani wakati huu kuona njia pekee ya kuweza kupambana na mataifa haya ya China, Urusi, hata India pamoja na Korea Kaskazini na hata Iran ni pamoja na kuyatenga na kuachana nayo katika ushirika wa kibiashara. Hivyo rais huyo anataka mataifa ya kimagharibi ambao ni pamoja na wanachama wa NATO waachane na mpango wa kununua mafuta kutoka nchini Urusi, lakini pia waachane na mpango wa kushirikiana na China na waachane na mpango katika masuala ya kibiashara pamoja na taifa hilo la Kichina. Lakini moja kati ya changamoto ambayo inayakumba mataifa ya Ulaya ni upatikanaji wa nishati. Hali ya upatikanaji wa nishati katika mataifa ya Ulaya imekuwa ni ngumu mno. Hata taifa mfano wa Uturuki, moja kati ya mataifa makubwa katika bara la Ulaya, ambalo pia upande mwingine lipo katika ukanda wa Asia, linaendelea na ununuzi wa mafuta pamoja na gesi ya Urusi na hata kuwa na bomba maalum la usambazaji wa gesi. Kadhalika mataifa mengine kama Slovakia ni moja kati ya mataifa ya Ulaya ambayo pia yananufaika na gesi ya Urusi, na kuna mataifa mengine ambayo yananunua gesi hiyo, na hivyo kuna ugumu fulani ambao unajitokeza kutokana na kwamba gesi ya Urusi ni ya bei nafuu, lakini pia kutokana na namna ambavyo hali ya kiuchumi inazidi kushuka, hakuna njia ya kuweza kuiepuka Urusi. Ndicho ambacho wanaeleza. Na hata Ujerumani katika siku za hivi karibuni ilitoa taarifa yake kwamba ipo tayari kulijenga bomba la Nord Stream kwa ajili ya kuhakikisha inaendelea na upatikanaji wa gesi pamoja na mafuta. Lakini sasa Bwana Donald Trump anayakataza mataifa hayo kuwa na mpango wa kununua gesi kutoka Urusi ama mafuta ya Warusi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.